Eh? Mtoto wa kiume unalialia, kipigo kidogo tu unalialia.
Kijiti cha kichawi, kijiti cha kichawi kimebeba siri za
Man to man, nadhani umejionea kila kitu. Umeviona hivyo vitu ambavyo Mwakatobe alikuwa anavifanya. Hivyo basi, endapo ukafanya kile ninachokitaka mimi, una uwezo wa kufanya chochote kile unachokitaka na uenda ukakifanya zaidi ya Mwakatobe na ukawa na nguvu kumpita yeye. Hivyo basi, be serious. Fanya kile ninachokitaka.
Nipo tayari.
Nimefanya kama ulivyoniagiza. Nimefanikiwa kuchukua bila kunitambua. Sasa kabla sijakupatia hiki kijiti, ninaomba utimize yale tuliyokubaliana.
Man to man, vizuri sana kwa kile ulichokifanya. Natumaini ni kijana bora sana ambaye unaweza ukamsaliti mtu na ukatimiza kitu cha mtu. Si mbaya sana kwa ulichokifanya, na umezilisha kuwa ni kijana shupavu sana. Hivyo basi, lazima nikupe kongole, tena nikushukuru sana. Man to man, kweli hichi ni kijiti oji, tena ni kijiti super material. Hivyo basi, I wanna be your soldier. Tausi uti unowa.
Mbona unataka uondoke kabla hujatimiza kile tulichokubaliana? Au unataka iwe vita?
Vita na mimi wewe huiwezi. Wewe ni wa chini yangu, mimi ni bosi wako. Tausi isia uda. Wachina wanazungumza lugha moja tu, hawakifuatilii kizungu. Hivyo man to man, let's go. Ni dawa ndogo ndogo ambazo nitazidi kuzigawa muda si muda.
Kwa nini hapa na sio kwangu? Uliniahidi unanipeleka kwangu.
Ushasahau kama uko nyuma ya muda na kutoka huko unapaswa ulipie, kwa maana hakuna cha bure hapa.
Nilipie? Alafu nisikilize. Kama umeshindwa kunipeleka kwangu, taenda mimi mwenyewe.
Kama unaweza kwenda nenda, ila hutofanikiwa na hutaweza kufanya chochote kile mpaka ulipie. Siku zote mzee Umba huwa habishiwi. Ona sasa kinachokukuta, uko nje ya muda. Ushaamini mahali hapo ulipo huwezi kutoka pasipokuwa na malipo. Huo ubishi wako, ona sasa mke wako anavyohangaika.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Uko nje ya muda, unatakiwa ulipie.
Nipo tayari kulipia.
Vizuri sana. Huo ndo wanaume. Sasa muda wote ulikuwa unajizungurusha nini? Mimi ndo mzee Umba bwana. Au ulitaka nikufanyie?
Sikia, nipo tayari kufanya chochote ili muone mke wangu. Nampenda sana mke wangu.
Nasikitika sana Macho. Kwa kitu ulichokifanya ni cha kipumbavu na cha kijinga sana. Kumpa adui yako kijiti yatakukuta makubwa.
Huyu ni nani?
Tuliza kipwinto, watakubambia.
Sasa nimeanza kukuelewa vizuri sana mzee Umba. Naanza kukuelewa na napata kitu. Kwa hiyo ametumia ile mbinu ili kunipola kijiti. Ameshasahau kwa mimi ni Macho Duzu, Duzu wa Duzua, mmiliki halali wa kijiti cha kichawi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaniwazisha sana na kinanifikirizisha. Hivi nitawezaje kuwashambulia na kupingana nao tena ingawa sina kijiti changu tena?
Macho, kile kijiti ni mali yako, muda wote na saa yote ukiwa tayari utakipata.
Nimekuelewa vizuri sana. Kumbe ile ni mali yangu, naweza kuichukua muda wowote ninapotaka. Kwa hiyo nilichokifanya ni sawasawa, nimewapatia wakishike kisha wanirudishie. Nimekuelewa mwalimu, nimekuelewa vyema sana. Sasa wataenda kujua hawajui.
Kwa sasa upo huru na maisha yako, unaweza ukaenda.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Huyu mwanamke ameelekea wapi? Mbona anapenda sana kuzura nyumba za watu, apende kutulia nyumbani kwake jamani, eh? Anawezekana yupo kwa mjomba huyu. Eh. Atakuwa kwa mjomba. Ah, ngoja nimfuate.
Macho mwanangu, unapaswa upambane na sio kulia, maana shujaa kweli hawezi kukaa chini na kuanza kulia. Unapaswa upambane. Shujaa ni yule ambaye anapambana na kila aina ya kitu, haijalishi ni nani anayekuja mbele yake, haijalishi ni kitu gani ambacho anapaswa kupambana nacho, anapaswa apambane. Shujaa halali na shujaa hakai chini, muda wowote na masaa yoyote ni kupambana. Na hisi utakuwa umenielewa mwanangu. Na shujaa kweli hata akianguka chini ni lazima anaamka na kupambana na kuanza upya. Pambana, usiogope kuanguka. Kuanguka sio kuteleza.
Sauti ya shangazi. Inaonekana shangazi amekuja kunipatia moyo. Sipaswi kulia. Mimi ni shujaa. Shujaa halii. Ni kweli. Maneno aliyoongea ni kweli. Nitapambana ile ya ukweli. Nitapambana kwa jasho langu lote. Nitakuokoa shangazi yangu. Nitakuokoa. Nitakuweka kwenye mikono salama tena. Pia nitahakikisha kila aliyejaribu kuigusa familia yangu, kila aliyejaribu kumgusa shangazi yangu, aliyejaribu kuumiza familia yangu,
Jomba. Jomba.
Sasa unaogopa nini? Ushasahau muda uliopo ulipaswa ulipie. Acha kuogopa.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Unataka kuniambia nimemlipia mke wangu pamoja na mjomba? Hapana. Hatujakubaliana hivyo. Kama vipi nirudishe ulivyonitoa, lakini sio kumchukua mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Namtaka mke wangu.
Kinachopaswa kuchukuliwa lazima kichukuliwe, haijalishi ni nini.
Hapana, unasema? Njoo sasa, njoo wewe si mwanaume, njoo. Cheza na vyote na sio mke wangu mimi. Cheza na vyote na sio mke wangu, njoo sasa. Usijikuta mwanaume, njoo. Ah. Njoo sasa, njoo. Njoo sasa, njoo. Njoo sasa, njoo. Njoo sasa, njoo. Njoo sasa, njoo.